Hii ni taarifa ya uteuzi na utenguzi aliyofanya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Hii ni Limo Media, mtazamaji lakini pia msikilizaji wangu. Nitumie nafasi ndogo sana kwa kukumbusha kujiunga nasi kwa kusubscribe ili usiwe unapitwa na habari zetu. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan Septemba 12, 2021 amefanya uteuzi na utenguzi wa nafasi mbalimbali za uongozi kama ifuatavyo. 1. Mheshimiwa Rais amemteua Mheshimiwa Dr. Stergomena Lawrence Tax kuwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Mheshimiwa Dr. Tax anachukua nafasi ya marehemu Elias John Kwandikwa. 2. Mheshimiwa Rais amemteua Dr. Ashatu Kachamba Kijaji kuwa Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Mheshimiwa Dr. Kijaji anachukua nafasi ya Dr. Faustin E. Ndugulile ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Aidha, Mheshimiwa Rais ameihamishia idara ya habari katika wizara hii kutoka Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. 3. Mheshimiwa Rais amemteua Mheshimiwa January Yusuf Makamba kuwa Waziri wa Nishati. Mheshimiwa Makamba anachukua nafasi ya Dr. Medard Matogolo Kalemani ambaye uteuzi wake umetenguliwa. 4. Mheshimiwa Profesa Makame Mnyaa Mbarawa ameteuliwa kuwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi. Mheshimiwa Profesa Mbarawa anachukua nafasi ya Mhandisi Dr. Leonard Madaraka Chamuriho ambaye uteuzi wake umetenguliwa. 5. Mheshimiwa Rais amemteua Eliezer Mbuki Feleshi kuwa mwanasheria mkuu wa serikali. Dr. Feleshi anachukua nafasi ya Profesa Adelardus Kilangi aliyekuwa mwanasheria mkuu wa serikali ambaye ameteuliwa kuwa balozi. Kabla uteuzi huo, Dr. Feleshi alikuwa jaji kiongozi wa Mahakama Kuu ya Tanzania. Mawaziri pamoja na mwanasheria mkuu wa serikali wataapishwa Septemba 13, 2021 saa 5 asubuhi Ikulu Chamwino, Dodoma. Taarifa hii imetolewa na mkurugenzi wa mawasiliano wa Rais Ikulu, Jaffa Haniu. Mtazamaji wa Limo Media, hii ndo taarifa ambayo imetufikia kutoka Ikulu ya utenguzi lakini pia uteuzi, ambapo tumemwona Mheshimiwa Rais Samia Hassan Suluhu amemteua au kumrudisha January Makamba kwenye waziri wa nishati, ambapo hapo mwanzo tunakumbuka January Makamba aliwahi kuwa waziri wa ofisi ya makamu wa rais na mazingira.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.